Nije kwa issue ya Singeli inaendelea sasa hivi. Sergeant PATEN ndo habari ya mjini sasa hivi. Zuchu kamtambulisha yule dogo ndani ya wiki moja. Dogo kapata umaarufu mkubwa kuliko wasanii ambao wapo kwenye hizi lebo kubwa. Unaelewa? Hiyo inategemea pia na nguvu ya Zuchu. Amemchukua dogo pap akamweka kwenye ramani ya muziki. Hicho kitu utakikumbuka milele. Yaani leo hata Zuchu akisema naacha muziki, kuna kitu lazima tutamzungumzia Zuchu. Hiyo ndio inaitwa legacy mama. Ukisikia watu wanaacha legacy ndio hizo. Legacy ni kujitolea wewe, kusacrifice maisha yako. Zuchu the way alivyokuwa na mtreat yule dogo, conversation zao, unaweza ukafikiri ni mdogo wake wa kuzaliwa naye. Hizo ndo legacy kwenye muziki mama. Hakuna legacy utakuja kuiacha utasema labda nifanye miaka. Watu wamefanya muziki miaka 30 mpaka leo watu wanawaponda. Hakuna legacy wameitengeneza. Lakini leo hii Bongo Flava tutamkumbuka PATEN, tutamkumbuka Zuchu. Huyo PATEN kuna siku atakuja kuwa msanii mkubwa sana Tanzania. Kama hata jawa na viburi, kwa sababu vijana wengi wamejawa na viburi. Atamwandika Zuchu. Ashamwandika Zuchu na kalamu ya dhahabu kwenye maisha yake. Haifutiki bro. Hata siku hiyo dogo aje amkatae Zuchu, haifutiki. Ushamaliza. Hiyo ndio legacy. Yaani Zuchu hata asipofanya chochote, hata asipochukua Grammy, legacy aliyoitengeneza kwenye maisha ya huyu dogo ni kubwa mno. Yule PATEN ana uwezo wa kupata show akajaza kuliko wasanii wa hip hop 90%. Dogo anapata show anajaza kuliko wasanii 90% wasanii waliopo kwenye lebo za muziki Tanzania. Yaani leo hii hata Zuchu akisema simsaidii tena dogo, nishamfikisha pale nimeacha, hakuna mtu atamlaumu Zuchu. Kashafanya, kashafikisha engo ambayo anatakiwa. Kamweka kwenye ramani, Watanzania wamempokea. Man, is bro. Na ndio maana unaona baada ya Zuchu kufanya, wasanii wengi wameanza hizo staili, na mimi nataka kumsaidia fulani, na mimi nataka kumsaidia fulani, kwa sababu Zuchu kaweka legacy kwenye game. So kiukweli mimi nampongeza sana Zura. Bro, imagine dogo ana trend. Imagine nafasi aliyompa kwenye jukwaa la Samia Festival. Hivi bro, unazungumza nini wewe? Hakuna mtu anaweza na nafasi aliyompa dogo kawa. Listen, niwaambieni kitu moja ndugu zangu. Hii Gen Z itakuja ku take over kwenye muziki. Hii Gen Z itakuja kufanya revolution kwenye muziki. Hawa wasanii wengine wamechemka. Gen Z, they are not fear. Sio waoga. Hawa Gen Z, wasanii wa Gen Z sio waoga. Na mimi nawakubali kinoma. They are ready, wako tayari kwa kila kitu. They are ready bro, wapeni nafasi tu. Dogo ka trendi, hata wasanii waliopo kwenye game wengi walikuwa na ratiba ya kutoa nyimbo wakastop kwanza. Ule upepo ule dogo ni mkubwa mno. Imagine dogo ana trend alafu kuna tukio la Simba anaingia finali, lakini upepo wa Simba umeshindwa kumuua dogo. Shindwa kuvunja trend ya ule dogo. Simba ni kubwa. Hiki kizazi ndio kitakuja kufanya revolution kwenye muziki wa Singeli. Nilizungumza hiki kwenye hiki kikiti, kwenye hiki kipindi. Nikasema hivi, hakuna saundi duniani kama Singeli. Haipo. Na ndio maana leo amapiano inafanya vizuri duniani kwa sababu ina uniqueness yake. Sound ile huwezi kuipata popote bro. Afrobeat ni ladha ambayo unaweza ukaipata hata Marekani. Bongo Flava ni ladha ambayo unaifanya Nigeria, unaipata popote. Hii Bongo Flava ni mixing ya maladha kibao, makopa kopa, maladha kibao. Inapatikana tu. Yaani mimi hata leo nikienda Nigeria nikabadilisha, nikaimba Bongo Flava kwa Kiingereza, alafu niko Nigeria, wataita Afrobeat. Afrobeat. Nikienda Nigeria nikaimba Bongo Flava kwa Kiingereza, wataita Afrobeat. Msanii wa Nigeria akija Tanzania akaimba kwa Kiswahili, ataambiwa kaimba Bongo Flava. Singeli hata ukaimbe wapi ni Singeli. Amapiano hata ukaimbe wapi ni amapiano. Uende Marekani, uende Uingereza, uende Ufaransa, uende Russia, uende wapi, ukiimba Singeli Unaambiwa hii ni singeli ya Tanzania. Ukiimba mapiano unaambiwa hii ni ya mapiano ya South Africa. Uniqueness yake ndio kitu ambacho watu wanaipenda, hii ladha ya sound ya singeli. Ina uniqueness, ina utofauti bro. Angalia, mtu anaweza kapiga freestyle yoyote. Kasema wasanii wakubwa siku wakiamua hii singeli inaenda. Zuchu kaamua tu kwenye singeli moja, kila mtu kaupenda wimbo huu. Wimbo hii sound haijapewa nafasi Tanzania, lakini hii sound ikipewa nafasi kuna siku itatuletea tuzo kubwa. Alisema mpaka Bien kutoka Kenya. Hii sound ikipewa nafasi kuna siku inakuja na Grammy humu, tutakuja kushangaana hapa. Halafu nimependa namna Gen Z ilivyoiswitch singeli. Unajua kuna singeli ile ya kina Dulla Makabila, kuna Mzee wa Box. Halafu kuna singeli hii ya madogo akina PATEN, akina SAJENTI ya sasa hivi. Kuna ladha yao hii. Fanyeni kazi. Kuweni na nidhamu. Ustaa mmempata bado wadogo. Kuweni na nidhamu ya umaarufu. Usiwagharimu. Wasanii wengi waliopata umaarufu wadogo walipotea asilimia kubwa. Wanashindwa kuhenda umaarufu. Wanashindwa kuhenda huo umaarufu. Nidhamu ya kazi. Tanza viburi, mimi si star, mimi si star. Tayari ndo kupotea. Fanyeni kazi, kuweni na nidhamu. Hii naiongea tuko tumekaa kwenye recap ya leo. Muziki wa singeli uta take over Bongo Flava soon tu, kwa sababu sasa hivi ndio uko kwenye soko, uko kwenye piki, na wasanii wakubwa wakihamisha upande tu imeisha. Imeisha hiyo. Wakati nazungumza sasa hivi RAYVANNY akapost akasema nina ngoma kali sana ya singeli, eti niambie na nani? Niliwaambia natoka kuongea sasa hivi. Singeli ndio anakuja ku take over bro. Singeli inakuja kuchukua kubwa kuliko Bongo Flava. Wasanii akili hapo. Kama mtaiacha singeli wasanii wakubwa, kama mtaichunia singeli, hawa madogo watawaibisha. Iki nawaambieni wasanii wakubwa, kama mtaichunia singeli, hawa Gen Z watawapindua. Tuko hapa. Kama wasanii wakubwa mtaona nyinyi mkisupport singeli ni mziki si wa nini, hamtaki kusupport. Nasema hivi, kama mtauchunia, hamtaupa support, hawa madogo watakuja kuaibisha, alafu kuna siku mtakuja kukosa la kuongea. Mtaanza kuimba singeli kwa sababu mmeshawishiwa na madogo Gen Z. Akili hapa. Kama una uwezo wa kufanya singeli, fanya singeli tu promote huu muziki huo mkubwa. Kama una uwezo wa kuimba singeli, fanya singeli tu promote singeli iwe sound yetu ya Tanzania. Kama kweli msanii mkubwa wewe unaipenda Tanzania, singeli ndio mwokozi wetu. Hii singeli kama unaichunia, hawa kina PATEN na kina SAJENTI watafanya revolution kubwa mno, alafu hamtaamini. Alafu Watanzania watawasupport. Watanzania watawasupport wasanii wa singeli kuliko Bongo Flava kama mtaichunia. Sound yake, ladha yake, melody zake, kila kitu, vibe, energy, hype. Nasema hivi, wasanii wakubwa wa Tanzania lazima msupport huu muziki, ndio iwe alama ya Tanzania. La sivyo hawa madogo watawaibisha tu. Big shout sana RAYVANNY. Nimeona RAYVANNY. Hii sio kutembea na upepo. Usiseme RAYVANNY katembea na upepo. Lazima sisi tuvalie njuga, singeli uwe ndio muziki wetu Tanzania. Juzi Waziri Palamagamba kaongea, Mheshimiwa Waziri, singeli ndio alama ya Tanzania. Tutapindua, tutarudi huku, tutarudi huku, ila hawa madogo kama hatutawasupport watakuja kufanya revolution kwenye muziki.